Kufanya uharibifu na wewe ukafurahia, hasa Muislamu, kwa sababu kaida ya maisha mazuri haipo kwenye kuharibu miji. Kaida ya kupata chakula haipo kwenye kuharibu miji, haipo kwenye kuchoma moto majumba wala magari. Allah katika Qur'ani hajazungumza hivyo. Ukisoma ayati zote kuhusu maisha mazuri hapa duniani, hakuna mahali kwamba maisha mazuri yatakuja baada ya uharibifu. Hakuna kitu hicho. Walau anna ahla alqura, na lau watu wa miji, amanu, wangelimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqau, na wakamcha Allah, lafatahna alaihim barakatin minas samaa, tungeliwafungulia sisi baraka zetu kutoka mbinguni, wal ardhi, kadhalika na ardhini. Walakin kadhabu, lakini watu wamekadhibisha. Watu wapo katika shirki, katika bid'a, katika maasiya, alafu wanamuomba Allah maisha mazuri. Wamsujudia sanamu, wamsujudia ng'ombe, alafu muomba Allah maisha mazuri. Kwa nini usirudi katika maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nabii Nuhu anawalingania watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia muombeni msamaha Mola wenu. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara, atawaletea mvua yenye kufululiza. Msamaha, huko tajua msamaha, huko tajua mvua. Mvua ni riziki, kwa maana mtapata riziki baada ya kurudi kwa Allah katika kumwomba msamaha na kutaka tauba. Kadhalika yakulu Allah Ta'ala, manabii, si Nabii Nuhu peke yake, manabii wakiwaambia watu wao hivyo katika surati Hudi, wa anistaghfiru rabbakum, na kwamba muombeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha rudini kwake kwa kukiri makosa yenu. Yumatti'akum mata'an hasana, Allah atakupeni maisha mazuri.